Kidogo nataka mimi na wewe tuimbe kwa kupokea wageni.
Because that's for time, I want you and I to sing to welcome our guest of honor today.
You are here. Hey, you are here. You are here.
We really thank God for today, for this evening to get the guests.
Jioni ya leo kwa kupata wageni, wageni wetu, acha mpate kiti muikae.
Please have seats.
Chapa makofi kwa wageni wetu.
You clap for our guests.
Kule nyuma chapa makofi.
Behind there, clap for our guests.
Kule nyuma chapa makofi.
Behind there, clap for our guests.
Haleluya!
Amen.
Basi kama kawaida,
Therefore, as usual,
hii ni mkutano, si mkutano ya kanisa moja.
this is the gathering of crusade, not for only one church.
Hii ni mkutano ya makanisa yote.
This is the crusade for all the churches.
Hii ni mkutano ya makanisa yote. Chapa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Clap for the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Hii ni mkutano, tumejivua makanisa tukaingia kwa mkutano.
This is the church crusade for all the churches come here today.
Kwa hiyo mimi ni mchungaji Christopher Nkurunziza, nikisimamia makanisa yote ya Kyangwali.
And therefore, I'm the Reverend Christopher Nkurunziza, leading all the churches in Kyangwali.
Acha kamati yangu isimame kule nyuma, tuwachape makofi.
May my committee get up and and let's clap for them.
Njoo komite iliyoorganize mkutano hii.
This is let's
Chapa makofi kwa watumishi wa Mungu.
clap for them.
Jina la Bwana libarikiwe. Mnaweza keti.
You can see.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Acha wachungaji.
Inataka tuwaone kwa uso.
So I'm giving you a path here.
Napatia nafasi hapa.
If you know that you are behind there, move and come this side.
Ukijua kwamba uko kule, tembea polepole upite.
Everybody who is standing there, please come the big space.
Kila mtu mwenye yuko kule nyuma, kuna nafasi Nyinyi wenyewe mmesimama Mkuje pande hii.
Even all of you who are standing there, do that quickly. Come this way, brothers.
Mpite huko.
Let them come. Let them come this side.
Muwaache wapite Wapite huko mbele.
Let them come this side.
Msiogope, msiogope.
Come in front here.
Ongeza juu.
Wacha watengeneze. Haleluya.
Amen. Subiri kidogo watengeneze vizuri. Ndio.
Kamanda Yesu bwatuduumira abalabe basaasaana. Kamanda Yesu bwatuduumira kamanda waffe asiimwa. Kamanda Yesu bwatuduumira abalabe basaasaana. Okusoma yamumaye kamanda waffe asiimwa. Kamanda Yesu bwatuduumira abalabe basaasaana. Endwadde zonna zimalawo ne siriimu bamuluma. Kamanda Yesu bwatuduumira Abalabe basaasaana.
To come over there.
Tunawapatia uhuru ya kukuja hapa.
Wachungaji simama kwa mguu.
Nyinyi yote msimame kwa miguu, msimame.
Wherever everybody you are,
Pahali popote mko huko.
standing wherever you are.
Hata mko mbali huko mkuje msimame.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Okay, we are going to pray.
Tunaenda kuomba.
This is the day the Lord has made.
Hii ndiyo Mungu yenye Mungu, muda siku yenye Mungu alitayarisha.
The another coming 3 days,
Hii siku tatu zenye zinakuja,
God is going to perform miracle signs and wonders.
Mungu ataenda kufanya miujiza nafasi hii.
Are you ready, Kyangwali?
Uko tayari Kyangwali?
Kyangwali, muko ready?
Uko tayari?
Are you ready, Kyangwali?
Uko tayari Kyangwali?
Are you ready kwa nguvu za Mungu?
Kwa nguvu za Mungu.
Are you ready tonight?
Uko leo, uko tayari?
Lift up your both hands.
Hata tutakuamsha sauti yetu juu.
Put up your hands.
Amsha mikono juu.
Everywhere, wherever you are.
Kila mtu pahali popote huko amsha mikono juu.
Huko, if you have two hands, lift those hands up.
Na nyinyi mko huko mbali, Amsha mikono juu.
Let's pray together.
Acha tuombe sisi sote pamoja.
If you have two hands,
Kama uko na mikono miwili, amsha mikono yako juu.
lift up your hands. Let's pray together.
Acha tupate kuomba pamoja.
Heavenly Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
we give you glory. We give you glory.
tunakupatia utukufu, tunakupatia muda mzuri, tunakupatia nguvu,
We give you honor. We give you power. We dedicate this crusade tonight.
hivi tupate kusikiliza neno lako siku ya leo,
We dedicate this crusade tonight.
hivi upate kutubariki kwa siku ya leo,
That your presence come.
hivi utukufu wako ukuje.
Let the people of Kyangwali
Acha watu wa Kyangwali wapate kuona uhuru wako.
receive your grace. Let the people of Kyangwali receive your power.
Acha watu wa Kyangwali wapate kupokea nguvu zako.
Father, we call upon your presence.
Baba, tunaita uwepo wako, tunaita nguvu zako.
We call upon your power. At this time, let your gospel be preached in the power.
Ili kwa muda hii acha injili ipate kuhubiriwa katika nguvu, hivi upate kutupata utukufu.
We give you all the honor. We give you all the glory.
Tunakupatia utukufu wote kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Everybody wave to Jesus like this.
Kila mtu apate kupepea kwa jina la Yesu Kristo.
Mupepee, sema asante Yesu.
Pepea, sema asante kwa Yesu.
Sema asante Bwana.
Asante Baba.
Asante kwa nguvu zako leo.
Asante Baba leo.
Asante kwa wokovu wako.
Asante kwa wokovu wako.
Asante kwa miujiza.
Asante kwa weupe wako Bwana.
Mpigie makofi na vigelegele.
Piga makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Amen.
Tonight is the beginning of the good things.
Leo ni mwanzo ya mkutano hii ya Injili.
We came with a great man of God here.
Tunakuja na wahubiri wengi hapa, watumishi wa Mungu,
And every night, God is going to do new things.
na kila siku Mungu ataenda kufanya mambo mapya.
Hallelujah.
Amen.
Let me first bring Pastor Brian
Acha nilete mchungaji Brian
in the name of Jesus.
hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor Brian is coming from all the way to Dubai.
Huyu mwenye ametokea Dubai.
Amen.
Hallelujah! What about shout hallelujah? This time. Hallelujah! No, no, not enough. Shout hallelujah!
Hallelujah.
Jesus loves you so much.
Yesu anawapenda sana.
Jesus loves you so much.
Yesu anawapenda sana.
Hallelujah!
Haleluya.
Today we are here
Kama uko hapa leo,
to hear about one name,
umekuja kusikia jina moja tu,
to know more about one person, to experience one person, and his name is Jesus.
kujua mtu mmoja tu, kumsikia mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo.
Name is Jesus.
Yesu Kristo, jina lake ni Yesu Kristo.
Name is Jesus. This Jesus will heal you.
Yesu atakuponya.
This Jesus will deliver you.
Yesu atakufungua.
This Jesus is a hero to change your life forever.
Yesu atabadilisha maisha yako milele yote, milele yote.
Forever. Shout hallelujah.
Sema haleluya,
One more time, shout hallelujah.
sema haleluya.
Listen, there are many other gods in this world.
Watu wengi wanakimbilia jina hili.
There are many other gods in this world.
Kuna wengine ambao wamepata miujiza haya,
But there is only true God, Jesus
Yesu Kristo.
But there is only one true God, that Jesus Christ.
Mungu wa kweli Yesu Kristo.
You have to go to other gods
Unapaswa kuacha wengine miungu.
to please.
Unaacha wengine kabisa.
But there is only one person came down here
Lakini kuna kuwa na mmoja peke yake ambaye ametoa maisha yake ili kwa ajili yako, ili kwa ajili yako wewe.
to sacrifice himself just for you. Just for you. His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti.
His name is Jesus Christ.
Yeye ni Yesu Kristo.
Shout, Jesus!
Sema Yesu.
Jesus!
Yesu.
Jesus!
Yesu.
Jesus!
Yesu. Sema Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni mwema.
Jesus Christ is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, every night, everywhere,
Unajua kila usiku, sehemu zote
God has been doing great things.
Mungu alikuwa akitenda mambo makuu kabisa.
So tonight, God is going to visit you.
Leo usiku Mungu atakutembelea.
God is not going to disappoint you.
Mungu hatakudanganya kabisa.
People have disappointed you,
Watu wamekudanganya, lakini leo usiku, leo
but tonight, God is not going to disappoint you.
Mungu atakusaidia leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atakufanyia miujiza leo.
God gonna do wonders to you today.
Do you believe?
Unaamini?
Now the Bible says faith comes by hearing,
Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu.
and hearing the word of God. Right now, before the final prayer comes,
Sasa kabla maombi ya mwisho hajafika, kama wewe husikii, uko kiziwi, kama wewe ni kilema,
if you are deaf, if you are lame, if you are blind, God is going to heal you tonight.
kama wewe ni kipofu, Mungu atakuponya usiku wa leo.
If you have tenesmus,
Kama unakuwa na tatizo mbalimbali,
if you have stomach pain,
kama unakuwa na matatizo ya tumbo kuuma, Yesu Kristo yeye ni daktari wa madaktari wote.
Jesus, He is the doctor of all doctors. Atawaponya leo.
He gonna heal you today.
Wengine bado hamjazaa watoto.
Others haven't yet produced children.
Kutoka sasa hivi na mwaka iliyo nakuja,
From today henceforth and the new year 2024, you gonna have your child in the name of Jesus Christ.
utakuwa na mtoto katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu.
Raise up your hand like this.
Everywhere, lift up your hands.
Popote pale, nyosha mkono juu.
Father, we thank you because this is the hour.
Baba, tunakushukuru kwa sababu hii ndio muda, hii ndio wakati, hii ndio kazi yako.
This is the time. This is your work. We pray, Lord Almighty, let your presence and your word
Tunakuita Mungu mwenye nguvu, acha utukufu wako kupitia neno iweze kukuja kwenye uwezo.
come in power. Lift those hands up.
Nyoosha mikono na hivi.
I want to call upon Evangelist Joseph.
Nataka kumuita mwinjilisti Joseph au Yusufu, atakuja na uwezo wa Mungu, and all demons will go away.
He's going to come in power. Na kila mapepo itatetemeka. Weka mikono yako juu. Put your hands up.
Weka mikono yako juu.
Hey, hey, yangu kuja, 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 kuja. Weka mikono yako juu katika jina la Yesu.
Raise up your hands in the name of Jesus.
Kyangwali, are you happy today?
Kyangwali, je, tuna furaha leo?
Are you happy today?
Je, tuna furaha leo?
Can you shout Jesus?
Sema Yesu.
Can you shout Jesus?
Yesu.
Can you shout Jesus?
Sema Yesu.
Can you shout Jesus?
Sema Yesu.
Jesus!
Yesu.
Jesus!
Yesu.
Jesus!
Yesu.
Kyangwali, these 3 days, from today to Sunday,
Kyangwali, hii siku tatu kuanzia leo mpaka siku ya Mungu, itakuwa siku nzuri sana hapa.
it's going to be amazing time here. My Jesus is going to move.
Yesu wangu atagusa kabisa, atagusa wengi, ataponya wengi,
He's going to touch many. He's going to heal many. Because my Jesus is here.
kwa sababu Mungu wangu Kristo yuko hapa.
When my Jesus is here, the signs and wonders will follow.
Kristo yupo hapa. Alama za miujiza zitafuata
Oh, every curse has to broken. Every curse has to broken.
na kila milima itavunjwa.
Hallelujah.
Amen.
We're going to pray.
Tutaomba.
Father God, let this ground be a ground of mercy today.
Baba, tuko hapa Mungu wa rehema.
Let your fire fall.
Acha moto wako ushuke.
Touch your people.
Gusa watu wako.
Let them go back the same way they come.
Acha wasirudi jinsi walivyokuja.
Fire of God, fall on them.
Acha miujiza ziweze kuwafuata.
Let them never be the same.
Wasingalibaki jinsi walivyokuwa.
Say, Jesus' name.
Sema Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. In Jesus Christ we pray.
I'm going to read from scriptures first.
Tutaenda kusoma kwanza andiko.
First is from Matthew 19:26.
Tutaenda kusoma Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 19 hadi 26. Biblia inatufundisha.
The Bible teaches
Biblia inatufundisha mambo yote
all things are possible through the name of Jesus.
yanawezekana katika jina la Yesu Kristo.
And Philippians
Wafilipi sura 2 mstari wa 9.
2:9. Therefore God exalted him to the highest place. Therefore God exalted him to the highest place.
I beg your pardon.
You just repeat me.
Okay, please.
Therefore God exalted him to the highest place
Acha jina la Mungu liinuliwe kwenye mahali makuu zaidi,
and gave him the name that is above every name.
ambayo ni jina lenye kuwa juu ya majina yote.
That the name of Jesus, every knee should bow
Jina la Yesu Kristo, kila goti litakunjwa kwenye mbinguni na duniani na hata chini ya udongo,
in heaven and earth and under the earth. And every tongue will confess
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
that Jesus Christ is Lord. And book of Acts
Na kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kwa sura ya 4,
4 says, there is no other name
hakuna ingine jina
under heaven given among men
ambayo tumepewa, ni jina ambayo iko inapita majina yote ya binadamu, ambayo tunaweza tukakimbilia.
by we must save. Hallelujah!
Amen.
Today I want to talk about the name of Jesus,
Ninapenda niongelee kuhusu jina la Yesu,
because the name of Jesus is above every other name.
kwa sababu jina la Yesu Kristo ni zaidi ya jina zote.
The name of Jesus
Jina la Yesu Kristo
is giving us the power and authority.
ni jina ambalo tupatia mamlaka kupita majina yote.
How many of you are happy for the name of Jesus?
Wangapi wanafurahia jina la Yesu Kristo? Wangapi, wangapi, wangapi?
Listen to me. Listen to me.
Munisikilize.
The name of Jesus is a key that given you from heaven
Jina la Yesu Kristo ni funguo ambayo tumepewa kutoka mbinguni, ambayo iko pale kwa ajili ya kila kitu chako.
for your victory. In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu Kristo
everything is possible.
kila kitu kinawezekana.
With man, this is impossible.
Kwa wanadamu haiwezekani,
But Jesus, all things are possible.
lakini kwa Kristo yote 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 huwezekana.
Can you say hallelujah?
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah! There is power in the name of Jesus.
Kunakuwa na mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo.
There is power in the name of Jesus.
Kunakuwa na uzima ndani ya jina la Yesu Kristo.
You're going to see that power in this ground.
Napenda watu waimbe na kuona uwezo wa Mungu kwenye mkutano, kwa sababu yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho.
Because He is the Alpha. Oh, He is the Omega. Jesus is the beginning.
Yesu Kristo ni mwanzo, Yesu ni mwisho wa yote.
Oh, Jesus is the end. Oh, He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme,
My Jesus is the Lord of Lords.
Yesu ni Bwana wa mabwana wote.
Oh, and there is power in the name of Jesus.
Kunakuwa na mamlaka na uwezo ndani ya jina la Yesu Kristo.
Every demon will flee in the name of Jesus.
Kila uwezo wote utakimbia kupitia jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Listen, you may come here with many problems.
Sikiliza, tumekuja hapa na matatizo mengi sana.
You may come here with many situations today.
Umekuja hapa na hali tofauti,
By my Jesus, His name is above every situation.
lakini Kristo wangu huyu, jina lake ni juu ya kila hali ya maisha.
His name is above every problem we are facing today.
Jina lake ni zaidi ya kila tatizo unayopitia hapa.
His name is above every sickness we are facing.
Jina lake ni zaidi ya kila magonjwa, maradhi unapitia.
Hallelujah!
Haleluya!
Because there is power and authority in the name of Jesus.
Kwa sababu kuna kuwa na uwezo kwenye jina hili.
Heaven stands still in the name of Jesus.
Hata shetani anakimbia kwa kupitia jina hili.
When we lift the name of Jesus, when we speak the name of Jesus, the angels of God but move and fro for them.
Wakati unaita jina hili, wakati unasema jina la Yesu Kristo, kila kitu kabisa kinatawanyika.
And the angels of Lord is here in this ground.
Na malaika wa Kristo wako hapa kwenye mkutano kabisa.
This is not an ordinary ground.
Hii sio tu mkutano peke yake, lakini kuna malaika.
This is A holy ground.
Hii ni mkutano takatifu.
This is a holy ground.
Hii ni mkutano takatifu.
Because my Jesus is here.
Kwa sababu Mungu wangu yuko hapa.
My Jesus is here.
Yesu Kristo yuko hapa.
I said my Jesus is here.
Ninasema Yesu Kristo yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's you.
Ni wewe tu.
Make the decision. Make the decision.
Acha hiyo iweze kubadilika kabisa.
I am not going to go the same way come.
Ninajua hautakuja jinsi nilivyokuja.
I am going to get a touch from my God.
Mungu wangu atakugusa na utapata furaha.
I am going to get the touch from my God.
Najua utaenda kupata mguso wa Mungu wangu.
I am going to get healed today.
Utaenda kupata uponyaji leo.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Bible teaches
Biblia inatufundisha
there is no other given to man. There is no other name given to man
hakuna ingine jina tuliyopewa wanadamu
that we must be saved.
ambayo iwezayo kutuokoa.
Jesus said, I am the way.
Yesu anasema, mimi I'm sorry.
I am the way.
Mimi ni njia.
I am the truth.
Mimi ni kweli.
And I am the life.
Mimi ni uzima.
And my Jesus is the only way.
Na kupitia jina hili la Yesu tu ni yeye ni ukweli wote na maisha yote.
He is the only truth. He is the only life. Listen to me carefully.
Sikiliza vizuri,
Without Jesus,
kwa sababu mbele ya Kristo
we are destined to fail.
destiny yako, mambo yako yote hayawezi kushindikana, kwa sababu kupitia Yesu,
Without Jesus, we are nothing.
bila Yesu sisi ni bure.
But today, Kyangwali, this is your time.
Lakini leo Kyangwali, leo ni muda wako.
In a few minutes, I am going to give a chance
Kwa dakika vichache Mungu atakupatia wakati huo
to invite Jesus into your life.
na utaenda kuona haya kabisa ndani ya maisha yako.
See, this is the greatest decision. This is the greatest decision
Na hii ni maamuzi ya kweli
you can make in your life.
unaweza kufanya ndani ya maisha yako.
Every other decision
Na kila unayesikiliza,
not come close to this decision.
hakuna uwezo, yani maamuzi yote ambayo yatashindikana.
Hallelujah.
Amen.
You're doing good. You're doing good. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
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 Jesus wants to set you free today.
Yesu atakuweka huru leo.
There is forgiveness of your sins.
Hakuna atatoa pia dhambi zako.
Jesus wants to forgive all your sins today.
Yesu atasamehe dhambi zako zote leo.
His mighty hand will lift you up.
Ataenda kukuinua juu.
My Jesus' mighty hand will lift you up.
Mungu wangu, mkono wake wenye uwezo utakuinua juu.
From wherever you are, from wherever you are,
Popote pale ulipo,
whatever addiction you have,
ijapokuwa hali gani ya tatizo nayo, yale yote unapitia, leo Yesu wangu atakuinua juu kupitia uwezo wa Mungu, atakutia kwenye nguzo kubwa,
whatever sin you are going through, today my Jesus will lift you up. Oh, from the mighty clay, and put you on the rock. The rock that cannot be shaken.
nguzo ambayo haiwezi kutikisika.
Oh, that rock is my Jesus.
Rock, nguzo langu ni Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
A new day has come to Kyangwali.
Siku mpya imekuja Kyangwali.
Kyangwali, now is your time of salvation.
Kyangwali, leo ni muda wako wa wokovu,
Because Bible teaches
kwa sababu Biblia inatufundisha kila mmoja
everyone who calls upon the name of the Lord.
anayeita jina la Bwana,
Can you repeat that name?
anayetaja jina hili,
Say after me, everyone
sema kila mmoja, kila mmoja, sema kila mmoja
who calls upon the name of the Lord
anayeita jina la Bwana
shall be saved.
ataokolewa.
Hallelujah. 2,000 years ago,
Mnamo miaka 2000 zilizopita
my Jesus died for your sins.
Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
2,000 years ago,
Miaka 2000 zilizopita
my Jesus saw you
Yesu amekuona
before the foundations of the earth.
Kabla misingi ya ulimwengu, Yesu akaona mkutano huu mkubwa.
Jesus saw this meeting. Jesus saw you standing here.
Yesu ameona mkisimama, maelfu ya watu wakisimama hapa.
And my Jesus knows you by name.
Na Yesu wangu anajua kila mmoja kwa jina lake.
He's calling you my sons and daughters.
Anawaita wana wangu wasichana kwa wavulana.
I died in the cross
Amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako.
for your sin. My body was broken
Mwili wake umeuvunjwa ili upate uzima kupitia magonjwa.
for your sickness. The Bible teaches
Biblia inatufundisha
the wages of sin
mshahara wa dhambi ni mauti,
is death. But the gift of God
lakini karamu yake ni uzima wa milele.
is eternal life. My Jesus wants to give you eternal life.
Yesu wangu atawapea uzima wa milele.
Listen to me carefully, everyone.
Sikiliza mzuri kila mmoja.
No more talking. Shh. Listen, listen.
Sikiliza, sikiliza.
Listen to me carefully.
Sikilize kwa makini sana.
See, devil wants you to take you to hell. Devil wants to take your soul to hell.
Bangependelea kuchukua nafsi yako kuzimu,
So there's a decision you have to make today.
lakini kunakuwa na maamuzi, decision unayopaswa kufanya leo.
Am I going to follow Jesus
Ninapenda kumfuata Yesu
or am I going to follow devil?
au ninapenda kumfuata shetani?
There is a hell to lose,
So kunakuwa na kitu utapoteza hapo.
or there is a heaven to gain. There is a heaven to gain.
Kunakuwa na mbingu ambayo unaweza kujichukulia.
Can you hear me?
Unanisikiliza vizuri?
I said there is a hell to lose
Kunakuwa na kuzimu unaweza ukapoteza, na unaweza ukapata pia mbingu.
and a heaven to gain. And Jesus is the way to heaven.
Lakini Yesu ni njia kufika mbinguni,
Because my Jesus died for your sin.
kwa sababu Yesu wangu alikufa kwa ajili ya dhambi zako
Without him in your life,
ili aweze kuingia ndani ya maisha yako.
you are destined to perish.
Ulikuwa mtu mwenyewe utapotea, lakini huyu Yesu yeye kabisa mapana maisha ya uzima.
But with Jesus, we have eternal life. Can you shout hallelujah?
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah! Kyangwali,
Kyangwali,
can I ask you this question?
ninaweza kuuliza swali hili.
You want Jesus in your life?
Je, unaye Yesu ndani ya maisha yako?
How many of you want Jesus in your life?
Baadhi ngapi yenu wanapenda Yesu ndani ya maisha?
Raise your hands, raise your hands.
Nyosha mikono, nyosha mikono.
Raise your hands and wave from the back.
Nyosha mkono, nyosha mkono.
From everyone in the back
Hata kule nyuma huko, huko, huko nyuma huko,
who can hear my voice.
ambao unasikiliza sauti yangu kwenye ngambo hii, kwenye ngambo hii pia, pia mbele, pia nyuma.
From this side, from to this side, from front to the back. If you can hear my voice, raise your hands.
Kama unasikia sauti yangu, nyosha mkono, nyosha mkono,
Raise your hands. Because now is the time of salvation.
kwa sababu hii ni muda wa kazi.
My Jesus wants to come into your life.
Yesu Kristo atakuja ndani ya maisha yako.
Oh, my Jesus wants to touch you.
Yesu wangu anataka kukugusa leo.
Oh, my Jesus wants to heal you.
Yesu wangu anataka kuponya leo.
My Jesus wants to deliver you.
Yesu wangu anataka kukugusa leo.
My Jesus wants to bless.
Yesu wangu anataka kuinua juu. Haleluya, haleluya, sema haleluya. Hii ndio muda. Acha niulize swali hili. Ukifa leo,
Hallelujah.
amen.
Let me ask you this question.
Acha niulize swali.
If you die today, where you will be?
Ukikufa leo utakuwa wapi?
If you die today,
Ukikufa leo,
if you die today, where you will be?
ukikufa leo utakuwa wapi?
If you die today, where you will be?
Ukikufa leo utakuwa wapi?
There is two places.
Kunakuwa na sehemu mbili.
One is heaven that God created for you and me.
Moja ni mbinguni ambayo imefanywa kwa ajili yako na mimi, wengine iko kuzimu.
Other place hell. Jesus created for devil.
Yesu ameenda akasawazisha chini huko.
But if you die today, if you don't have Jesus in your life, there is only one way.
Lakini ukikufa leo, kama una Yesu ndani ya maisha yako,
Kunakuwa na siku utaenda kuzimuni.
That is the hell. Listen to me, my brothers and sisters. Listen to me, my brothers and sisters.
Mnisikilize dada zangu na ndugu zangu.
Our Jesus made a way.
Yesu Kristo amemaliza yote.
We're going to call upon his name.
Kama kila ukiita jina hili, wote mtaokolewa.
And we all going to be saved. If Jesus comes today, we will be with him now.
Kama Yesu anakuja leo,
We will be with him now.
tutakuwa tena wazima na tutanyanyuliwa juu.
Are you ready to invite Jesus into your life?
Je, unampokea Kristo ndani ya maisha yako?
If you are ready, raise your hands.
Nyoosha mikono.
Raise your hands.
Nyoosha mikono.
Keep it up.
Nyoosha mikono juu.
From the back.
Hata nyuma huko.
From the back.
Hata nyuma huko.
Keep it up.
Nyoosha mikono juu.
Oh, from the houses.
Hata kwenye manyumba huko.
Keep it up.
Nyoosha mikono.
Invite Jesus into your life.
Ita Yesu ndani ya maisha yako.
He loves you.
Anakupenda.
He has a plan for your life.
Anakuwa na mpango kwa ajili ya maisha yako.
My Jesus loves you.
Yesu Kristo anawapenda.
He has a plan for your life.
Anakuwa na mpango kwa ajili ya maisha yako.
We got to call upon the name.
Kila anayeita jina la Kristo.
Wave the hands at me, everyone, everyone, everyone.
Nyosha mkono, nyosha nyosha mkono.
Wave the hands, hallelujah.
Nyosha mkono, haleluya.
Shira Shandakari. We bless you. Let everyone stand.
Tunakushukuru Mungu. Tusimame.
Close your eyes to heaven
Acha utie matumaini yako mbinguni.
and lift your hands towards heaven.
Nyosha mikono yako juu ikiona mbingu.
Everyone, lift your hands towards heaven.
Kila mmoja. Nyosha mkono ikitazama juu.
Lift your hands towards heaven.
Nyosha mkono wako ikitazama juu.
Because the Savior of your soul is here.
Utaweza kuokolewa ikiwa nafsi yako iko hapo.
Lift your hands towards heaven
Nyosha mkono wako juu.
and shout this after all your strength.
Na uweze kulalamika hii na nguvu zako.
Close your eyes and lift your hands
Funga macho. Na unyooshe mkono juu.
and say this after me with all your strength.
Na useme hii aya pamoja na nguvu yako yote.
I want all Kyangwali to hear this.
Hata Kyangwali yote mzima isikie. Utasema na Kyangwali yote isikie.
Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Mko tayari?
Hallelujah!
Haleluya.
Repeat this after me.
Utarudilia haya.
Dear Lord Jesus.
Bwana Mungu.
No, louder, man, louder, louder.
Utasema na sauti. Yes please.
I cannot even hear.
Ninapenda useme na nisikie.
So shout with all your heart, all your strength.
Useme na roho yako yote. Na nguvu zako zote.
Say, dear Lord Jesus,
Sema Bwana Yesu,
here I am,
hapa nipo.
a sinner needing a savior,
Mimi mwenye dhambi na wewe ni Mwokozi.
and you are my savior.
Wewe ni Mwokozi wangu.
Today,
Leo
come into my life.
kuja ndani ya maisha yangu.
Forgive my sins.
Samehe dhambi zangu.
Wash me with the holy blood.
Nioshe kwa damu yako.
Make me whiter than the snow.
Uweze kunitakasa.
Thank you for forgiving my sins.
Asante kwa kusamehe dhambi zangu.
Thank you for dying the cross for my sins.
Asante kwa kukufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
From now onwards,
Kuanzia chini
I will serve you
nitakutumikia
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu,
And I belong to you,
na mimi ni wako
and you belong to me.
na wewe ni wangu.
Thank you for saving me.
Asante kwa kuniokoa.
Can you shout hallelujah?
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Wave your hands, hallelujah!
Haleluya!
Lift your hands, lift your hands.
Fanya hivi, pepea, pepea, pepea.
Listen to me.
Nisikilize.
We're going to pray for the sick after this.
Tutaenda kuombea wagonjwa kisha hapa.
But we're going to rejoice in the Lord.
Na
We're going to rejoice.
Na utaenda kupata furaha.
Let's worship him.
Acha tumwabudu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaenda kumwabudu Mungu. Haleluya!
We are going to worship God. Hallelujah.
Are you ready?
Mko tayari?
Haleluya!
Amen.
Pigia Bwana makofi. Haleluya!
Clap for the Lord.
Mtu ya kompyuta iko tayari?
Nice hand clap for the Lord.
Akubalipei. Haleluya!
Hallelujah.
Are you ready?
Mko tayari?
Pigia Bwana, sema haleluya!
Sema hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mikono juu, Yesu anapiga ripaya. Pewa kita. Engale.
Hallelujah.
We're going to pray for the sick.
Tutaenda kabisa kuombea wagonjwa.
How many of you need a touch from God today?
Wangapi wanajisikia kwamba wataguswa leo na Mungu?
How many of you come here with a sickness?
Wangapi wamekuja na magonjwa leo?
My Jesus is going to touch you.
Yesu wangu atakugusa leo.
You have to stay still.
Na leo utashuhudia.
Listen to me carefully.
Nisikilize mzuri kwa makini, sikiliza.
Everyone,
Kila mmoja sikilize.
stay still.
Wewe uko tayari?
See the Bible,
Biblia,
the book of Acts
kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3
3, it teaches us about a story.
inatuambia kuhusu story moja.
There was a lame man sitting in the beautiful gate.
Kunakuwa na kilema ambaye alikuwa kwenye mlango uitwao mzuri.
He was lame from the birth.
Alikuwa kabisa kilema tangu kuzaliwa.
But every day, people bring him and put in front of
Kila siku watu walikuwa wakimleta kumtia kumlango uitwao mzuri,
the beautiful gate.
kwenye mlango uitwao mzuri.
But that gate is called beautiful.
Lakini mlango kwa sababu ilikuwa ni nzuri sana, huyo jamaa
But that man, that's not a beautiful place.
alikuwa akimtia kwenye sehemu nzuri.
He's begging every day to get something to eat.
Alikuwa akiomba kila siku ili apate kitu cha kukula.
But when he saw Peter and John, he come into the gate.
Lakini alipomwona Petro na Yohana amekuja kwenye mlango, wakamwangalia.
So they look at him, he looked at him. Then Peter and John look at him.
Petro akamwambia nitazame.
And the lame man, he was very expectant.
Alafu kilema huyu alikuwa anatarajia kitu.
He said, I am going to get some money.
Alikuwa anajua kwamba atapata pesa.
But Peter said, silver or gold I don't have.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha au dhahabu, lakini kile ambacho ninacho nitakupea.
What I have, I give it to you. In the name of Jesus Christ of Nazareth,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
get up and walk. In the name of Jesus Christ of Nazareth, get up and walk.
Katika jina la Yesu Kristo, tembea na uende. Na akatembea.
And the lame man immediately jumped, immediately get up.
Na huyo kilema akasimama mara moja.
The Bible says he's jumping and leaping and praising God.
Na Biblia inasema alienda kutembea kabisa akimshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo alitenda kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
The same Jesus who healed the lame man.
Na hata Kristo aliweza kumponya kilema huyu.
The same Jesus who opened the blind eyes.
Huyo Yesu alifungua macho ya kipofu.
The same Jesus who raised the dead.
Huyo Yesu alifufua wafu.
The same Jesus who created heaven and earth.
Huyo Yesu akajenga, akaumba mbingu na ardhi.
He is in your midst.
Leo iko hapa kabisa kwako.
Are you ready to receive your healing?
Je, uko hapa kupokea uponyaji wako?
Hallelujah.
Haleluya.
This is what I wanted to do.
Haya ndio tutaenda kufanya haya sasa.
Wherever you have sickness,
Popote pale uko au magonjwa yote yale, ikiwa ni
if you have headache, put your hand on your head.
kichwa kuuma utagusa hapo.
If you have sickness in your stomach,
Ikiwa unakuwa na tatizo ndani ya tumbo, utatia mkono wako kwenye tumbo.
put your hand on your stomach. If you have issue with your eyes,
Ikiwa una tatizo kwa macho, tia mkono kwenye macho.
put your hands on your eyes. Wherever you have sickness,
Magonjwa yote yale ambayo unagonjwa,
wherever you need the touch of God,
popote pale ambapo kwenye unapenda Mungu akuguse, tia mkono hapo.
put your hand there. And if you have more than one sickness,
Kama unakuwa na magonjwa zaidi ya moja,
put your hands on your head.
tia tu mkono kwenye kichwa hivi.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Sangwari, I am not the healer.
Changwali, mimi si mponyaji, hapana.
Jesus is the healer.
Yesu Kristo ni mponyaji.
Jesus is the healer.
Yesu Kristo ni mponyaji.
The Bible teaches he was pierced for our transgression.
Na Biblia inatufundisha
He was pierced for our transgression.
yeye alipigwa kabisa kwa ajili ya dhambi zetu.
And he was crushed for our iniquities.
Alipigwa ili afunike dhambi zetu zote.
And the punishment that brought us peace was
Na hiyo ilikuwa kwa ajili ya kuleta amani kwetu
upon him, upon Jesus.
kupitia Yesu Kristo.
And by his stripes, by his wounds,
Kupitia vidonda vyake tunaponywa.
we are healed. Hallelujah!
Amen.
Listen to me.
Nisikilize.
Jesus became broken.
Yesu amekuja
So you became made whole, made complete.
Yesu amekuja ili alete uzima
Everyone, you guys are talking too much on the ground.
kila mmoja.
Najua tunaongea mengi huko.
If you come to receive healing from me,
Kama umekuja kupata uponyaji kutoka kwangu, ikiwa umekuja kuona mtu ambaye anaongea hapa, utaenda na kupata kitu.
if you come to receive a man who's speaking here, you will go back home disappointed. But you will come here to touch from God.
Lakini umekuja hapa ili upate kuguswa na Mungu.
My Jesus is going to touch you.
Yesu wangu atakugusa wewe.
My Jesus is going to touch you.
Yesu wangu atakugusa wewe.
Oh, He's going to set you free today.
Atakuweka huru leo.
Are you ready to receive a healing?
Je, uko tayari kupata uponyaji?
Close your eyes.
Nyosha mkono.
It's between you and God.
Utaongea wewe na Mungu wako.
And put your hand wherever you need this healing.
Popote pale ulipo.
And Pastor, stretch out your hands.
Kinyoosha mikono.
We're going to pray.
Kwa hiyo kuwa tayari.
And you're going to see the wonder working, miracle working Jesus
Utaenda kuona mkono wa miujiza. Utaenda kuona Mungu Yesu ambaye anatumika.
going to touch you today.
Atakugusa leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Close your eyes to Jesus
Funga macho yako kwa ajili ya Kristo.
and say in your heart,
Na useme ndani ya moyo wako, Bwana niguse.
Lord, touch me. I need my healing today
Ninahitaji kuponya leo.
because you paid the price for my healing.
Kwa sababu umelipa deni kwa ajili ya uponyaji, na nipate uponyaji.
The healing belongs to me. Healing belongs to me.
Niguse leo, niponye leo.
Devil, you have no authority
Kwa sababu wewe utaniacha hivi.
upon my body.
Hata mwili wangu wote mzima. Baki kimya.
Jesus is touching his people.
Yesu anagusa watu wake.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Ministering angels are in this ground.
Malaika wakihudumia wako hapa.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Right now,
Shuka chini.
in the mighty name of Jesus, I take authority upon every demonic spirit and I command in the name of Jesus to leave your people.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninaita na mamlaka kila mamlaka yote ya mashetani iweze kukimbia katika jina la Yesu Kristo. Aweze kuacha kabisa, au kuacha kabisa huru.
Leave your people. I curse every demonic spirit
Ninafukuza mamlaka ya giza leo.
Right now.
Sasa
We break every generation curse
ninavunja kila mamlaka na macheni zote katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. Right now, in the name of Jesus, every pain in the head,
Muda huu katika jina la Yesu Kristo, kila maumivu kichwani potea katika jina la Yesu Kristo.
leave in Jesus' name. Leave in Jesus' name.
Toka katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus,
Katika uwezo na jina la Yesu Kristo ninaamuru
I command blind eyes to be open
upofu potee katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. I speak
Ninazungumza
ears to be open.
milango na wakafunguliwa.
Deaf ears,
Acha masikio yamefungwa, sikia neno la Mungu na upate uponyaji katika jina la Yesu.
listen the voice of God, and you are healed in the name of Jesus. Every stomach pain,
Kila maumivu ya tumbo
leave right now
potea muda huu katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. Every back pain,
Kila maumivu ya mgongo ninakufukuza, potea muda huu katika jina la Yesu Kristo.
I curse you. Leave right now in Jesus' name. We curse every cancer.
Vunja kila kansa yote.
We curse every spirit of cancer.
Ninavunja kila mamlaka ya uwezo wa kansa.
Die in the name of Jesus.
Kufa katika Yesu Kristo.
Die in the name of Jesus.
Kufa katika Yesu Kristo.
Die in the name of Jesus.
Potea katika Yesu Kristo.
Right now, every blood issues
Muda huu kila matatizo yote ziponywe katika jina la Yesu Kristo.
be healed in the name of Jesus. Every blood issues be healed
Kila matatizo na mipango yote mibaya kuweza kuponywa katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. HIV,
Hata silaha ninaamuru
I command oh, everything to leave.
pokea uponyaji leo kupitia damu ya Yesu.
The blood of Jesus wash away oh, every unclean spirit
Acha ponywe. Uende na kuwa na kila nafsi ambayo si takatifu katika Yesu Kristo navunja.
in Jesus' name. I speak tumors,
Ninaongea haya,
be gone
Iweze kuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Leg pain
Maumivu ya miguu ipotee kwa jina la Yesu Kristo.
be gone in Jesus' name. Right now, Jesus,
Bwana wangu Kristo, sai
let your anointing flow
acha kabisa iweze kutimilika na kufanyika hivyo kuanzia juu mpaka chini.
from head to toe. Break every sickness, every unclean spirit.
Vunja kila magonjwa, kila nafsi chafu, potea katika jina la Yesu Kristo.
Leave in Jesus' name. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Maybe I didn't call you in sickness,
Na huenda unakuwa kwenye magonjwa tofauti,
but Jesus knows where you want your touch.
lakini Kristo anajua jinsi gani atakugusa.
Every mouth issues,
Huenda matatizo yote ile ya kinywa na mambo tofauti, ma infection tofauti ziweze kuponywa katika jina la Yesu Kristo.
infections, be healed in Jesus' name. Jesus,
Yesu,
Jesus,
Yesu,
Jesus.
Yesu.
Every addictions,
Kila mambo yote, majanga,
every addictions be broken.
kila majanga yote yapate kuvunjwa,
Addiction of pornography,
mambo yote kabisa kinyume, mambo yote ya madawa tofauti tofauti iweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo.
addiction of drugs, be broken. Be broken in Jesus' name. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Right now, the fire of God is falling.
Muda huu moto wa Mungu unashuka.
The fire of God is falling.
Moto wa Mungu unashuka.
I declare, oh, be healed in Jesus' name.
Ninaamuru nyote mponye kwa jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name.
Nyote mponye kwa jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name.
Ponywa katika jina la Yesu Kristo.
Can you look at me?
Hebu nitazame.
Check your body.
Angalia, tazama.
I said, check your body.
Angalia, tazama vizuri.
If you felt the presence of God in your body,
Ikiwa unasikia matofauti ndani ya mwili wako, na kama unaweza kufanya mkono hivi, fanya mkono hivi, check mwili wako.
like if you cannot move your hand, if you can move your hand. If you cannot bend,
Kama unasikia unaweza kufanya exercise, check.
bend.
Shuka kwanza.
If you cannot bend, bend.
Ikiwa uko na tatizo ya kuuma mgongo, ikiwa ilikuwa ni masikio, cheki masikio yako.
If you cannot hear, check your ears. If you cannot see, open your eyes.
Ilikuwa ni macho uko unaona, fungua macho yako muda huu katika jina la Yesu Kristo.
Right now, in Jesus' name. If you receive the healing, wave your hand at me.
Pokea uponyaji. Fanya mkono namna hii.
No, no, if you only receive your healing, receive your healing.
Ikiwa umepata uponyaji wako, pokea uponyaji wako.
If you receive your healing,
Pokea uponyaji wako.
I think everybody is healing. If you only receive your healing,
Ikiwa if you have not yet received your healing, ikiwa umepata uponyaji wako,
if you receive your healing, wave your hands at me.
ikiwa umepata uponyaji,
If you receive your healing, wave your hands at me.
ikiwa umepata uponyaji, fanya hivi.
Do we have time to take testimony? Listen to me.
Nisikilize vizuri.
All those who are healed, receive the healing.
Wale wote ambao wamepata uponyaji,
See, I am too late today,
ninaona leo tuko nyuma sana,
but I want to hear some testimonies.
lakini nitapenda kupata ushuhuda fulani.
See, when we share the testimony of Jesus,
Ikiwa unapata ushuhuda wa Kristo,
we are slapping the face of devil.
hiyo utakuwa kabisa unafezeresha shetani.
I want to hear your testimony,
Ninapenda kusikiliza ushuhuda wako.
and I want to take your hand.
Nitagusa mkono wako na nitakubariki.
I want to bless you. Come this side.
Ukuje ngambo hii. Ikiwa umepona, kuja ngambo hii.
Everybody who received your healing, wave their hands.
Mwenye amepona, kama ulikuwa ukatembea uwezi kaangalia ulikuwa maumivu, kama umepona sasa hivi Tembea hivi ukuje pale.
Come here, come here.
Unaenda kulipa ushuhuda sasa hivi.
Run, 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 run.
Mwenye amepona pitia pale.
Because Jesus wants to bless you. Come here, come here, come here, come here.
Haleluya.
Don't be shy, don't be shy.
Kuja mahali hapo.
Mkuje pande hii. Mtu ananga punguza kidogo, mtu ananga punguza kidogo. Mwenye amepona kuja pande hii, unakwenda kulipa ushuhuda. Kimbia haraka kama ulikuwa hutembee, ulikuwa huangalie vizuri, ulikuwa unajisikia malaria, kuja unaenda kulipa ushuhuda. Mwapatie nafasi sasa hivi. Haleluya. Pita kwa watu hiyo kama unataka kulipa ushuhuda, ulikuwa iko na maumivu, mguu ilikuwa inauma, mkono ilikuwa inauma, kichwa ilikuwa inauma, tumbo ilikuwa inauma, kuja ulipe ushuhuda sasa hivi. Kwa jina Yesu, mkimbie haraka sana. Mlipe ushuhuda, piga Bwana makofi na vigelegele. Kimbia haraka kukuja, kuja, kuja, pitia kwa watu hii hapa mtoke, wenye iko na ushuhuda mkuje. Kimbia, kuna wengine wanakuja. Kimbia haraka sana.
What is your name?
Jina lako ni nani?
Jina lako nani? I'm by name of Abigail.
Can you tell me what Jesus done for you today?
Unaweza kuniambia nini ambayo Yesu amefanya leo?
No, no, no. He will hold it. Put the mic to your mouth. No, no.
Okay, mie nilikuwa na probleme kwa migulu inafanya miaka 5.
I had a problem on my leg here and I spent 5 years.
Na mingi bananiambiaka niliguza mapasa hivi, ile iko mapasa wakati ngine na vimbaka na siwezaka hata kutembea, lakini leo
Okay, okay. What was your problem?
Pardon?
What was the problem?
Shida ilikuwa ni nini?
shida ilikuwa magoti
It was the feet, the knee.
Pain.
Yeah.
ikitomboka.
It was paining. Once it's pain, I cannot walk.
Is how pain was, how big? No, how is five?
In the hakuna pain tena.
Now no pain. You can bend. You can bend like this. Yeah. It's completely gone.
Imekwisha.
It's completely gone.
Imekwisha.
Can you tell me who healed you?
Unaweza kuniambia nani ambaye amekuponya?
Yesu Kristo ananiponyesha.
Can you shout Jesus?
Shangilia kwa Yesu.
Can you shout Jesus?
Sema Yesu.
Tell me, sister, what is your name?
Niambie jina lako.
What is your name?
Jina lako nani? I'm Furajo.
Irene.
Tell me what Jesus done for you. You hold the mic to your mouth.
Sikia kichwa kona luma sana wakati nika concentrate kuomba, nikasikia kabisa
English.
I was feeling much headache when I've been in prayer and I felt it's going away.
Is still the pain is still there, it's gone.
Je, ingaliki pale au imekwisha?
imeisha kabisa, nasikia salama.
It has gone and I'm okay now.
You sure? Completely gone.
Uko si imekwenda.
Heal you, sister.
Nani amekuponya?
Yesu Kristo wa Nazareti.
Can you shout Jesus?
Unaweza kusema Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus!
Yesu. Mungu akubariki.
Listen to me.
Nisikilize.
There are many testimonies here today.
Kunakuwa na ushuhuda mingi hapa leo.
Because of the rules,
Kwa sababu ya sheria, ninaomba niache sasa.
I had to leave. I don't want to leave.
Ninaomba niache sasa.
I like this place.
Kwa sababu muda kabisa ni heri.
I'm spending time with you guys.
Na ni heri kwenda sasa.
But we're going to hear the testimonies tomorrow.
Na tutasikia hizi shuhuda kesho.
Listen, today is the first day.
Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza.
If today is tomorrow, it's going to be better.
Kesho itakuwa vizuri zaidi.
Bring your friends and family.
Kwa hiyo kuje na marafiki na familia.
Because our Jesus is going to touch.
Kwa sababu Yesu wetu atawagusa.
I love you.
Ninawapenda.
May God bless you.
Mashi nipo. Mungu awabariki.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lift up your hands, we pray for you now.
Amsha mikono, mikono juu.
Tunataka kuwabariki, tunataka kuwabariki.
We are going to bless you now.
Everybody lift up your hands, Father.
Kila mtu amsha mikono juu.
We thank you for tonight.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
As your people going home,
Nyinyi mko vile mnaenda nyumbani.
we pray that your presence go with them.
Hivi utukufu wa Mungu uende pamoja nanyi.
Your healing go with them.
Uponyaji yenu iende pamoja nanyi.
Your power go with them.
Na nguvu zenu ziende pamoja nanyi.
Your miracles go with them.
Miujiza yenu ifuatane nanyi.
Father, we thank you for tomorrow and Sunday.
Baba, tunashukuru kwa wema wako. Yes, hadi siku ya Mungu.
God bless you, all of you.
Mungu awabariki nyinyi nyote.
Nyinyi mtembee vizuri.
Mwende salama.
Kesho mukuje na waambia wengine mukuje, karibu sana.
Asante kwa Yesu.
Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Chapa makofi, haleluya! Kesho tunaanza saa 9. Kesho saa 9 mufike na uambie wengine.
Hallelujah.
Kesho vilema vitatembea, viziwi watasikia na vipofu wataona katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Shangilia wageni wakienda.
Keyboard, keyboard, keyboard.